Kunguru ni ndege wakubwa kiasi wa familia ya Corvidae, spishi nyingine huitwa vinubi. Wanatokea mabara yote isipokuwa Antaktiki. Spishi nyingi ni nyeusi au nyeusi pamoja na rangi nyeupe, kijivu au kahawia. Nyingine zina rangi mbalimbali kama bluu, pinki. Hula nusra kila kitu, wanyama na ndege wadogo, wadudu, mizoga, matunda, nafaka na kadhalika. Hujenga tago au kiota kwa vijiti juu ya mti au jabali. Jike huyataga mayai 3 hadi mayai 10. Baadhi ya kunguru huonwa kuwa ni waharibifu. Kunguru wakubwa wanaweza kuua wanakondoo dhaifu, lakini mara nyingi hula mizoga. Kunguru wanaweza kuiga sauti ya binadamu, lakini hawezi kuongea kama kasuku. Kunguru waliofundishwa kuongea huonwa kama sehemu muhimu ya Asia ya Mashariki, kwa sababu kunguru huonwa kama alama ya bahati. Baadhi ya watu wanafuga kunguru kama wanyama wa nyumbani. Kwa tamaduni nyingi za kienyeji za kaskazi ya mbali, kunguru spishi kubwa wamechukuliwa kama viumbe vya kiroho au miungu. Katika Afrika, Wahosa wa Afrika Kusini na Wasara wa Chadi na Sudan waliwachukulia kunguru kuwa ni ndege wa Mungu. Kunguru ana maamuzi ya haraka sana na ana macho yenye uwezo mkubwa wa kuona. Pia kunguru anaonekana kuwa na ujasiri mkubwa, hamwogopi binadamu, hususan wa kike na mtoto. Kunguru hutoa milio mbalimbali ili kuwasiliana. Kunguru pia wamejifunza kuitikia milio ya wanyama wengine. Milio ya kunguru hutofautiana kwa spishi tofauti, na hasa ugumu wa kujifunza milio huja pale ambapo inafahamika kuwa kunguru wana uwezo wa kusikia sauti ndogo sana ambazo binadamu hawezi kuzisikia. Kunguru anaweza kukumbuka sura ya mtu, hususan akikutana na mtu bahili au mchoyo, basi huwaambia wenzake kuwa huyu jamaa ni mchoyo. Kunguru ana uwezo wa kulipiza kisasi hata baada ya mwaka mmoja. Kunguru hufanya matanga. Kunguru hufanya matanga kama binadamu wakati mmoja wao anapoaga dunia. Baada ya matanga, kunguru huepuka sehemu ambayo mwenzao aliaga dunia. Kunguru wameonekana kuwa na akili sana. Kunguru wamepata alama za juu sana kwenye tafiti za awali. Kunguru wa huko Israeli wamejifunza kutumia vipande vya mkate kama chombo cha kuvulia samaki. Spishi moja, New Caledonian Crow, wamefanyiwa tafiti sana kutokana na uwezo wao wa kutengeneza zana za matumizi ya kila siku. Ujuzi mwingine ni ule wa kuangusha mbegu ngumu kwenye barabara inayopitisha magari makubwa ili yanapopita yakanyage mbegu hizo na zipasuke ili waweze kukula. Kisha kunguru wanaweza kusubiri taa za barabarani ambazo waruhusu watu wapite, watawanye mbegu hizo. Kunguru wa Amerika wanaathirika sana virusi vya Naili Magharibi, ugonjwa ulioanza hivi majuzi tu huko Amerika. Kunguru hufa ndani ya wiki moja tu tangu wapate ugonjwa huo, na wachache sana hufanikiwa kupona. Huko Marekani, kunguru huwindwa kwa kibali cha serikali, isipokuwa kuanzia Agosti mpaka Machi ambapo ni msimu wa uwindaji kunguru, sababu huwa wengi na hapo watu huruhusiwa kuwinda kunguru. Huko Uingereza ni marufuku mpaka pale mtu atakapopewa kibali. Naam, najua umejifunza moja mbili tatu. Kumalizia ni kwamba kuna zaidi ya aina 40 za kunguru zinazojulikana. Asante sana kutazama, naomba ulike, share na usikose kusubscribe. Tukutane katika toleo jingine. Asante kwa kutazama.